Nilivyokujuza, Mtanange TV tuko hapa kukuletea matukio nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kushuhudia nini hasa kinaendelea mara baada ya mnyama Simba kudai kwamba hawataweza kuja kucheza mchezo huu wa leo. Lakini kubwa zaidi hapa tuko na shabiki wa mnyama Simba, ameiona barua kutoka katika timu yake. Hii imeleta taswira gani kwake na tayari amefika hapa katika uwanja wa Mkapa. Mzee wangu, heshima yako.
Asante mtangazaji, nashukuru. Kwanza kwa jina naitwa Abdalla Hamisi, nimetoka mkoa wa Simiyu, kijiji cha Sangabalugesha, kata Sangabalugesha, wilaya ya Maswa. Mimi nimekuja hapa, nimeiona barua ya viongozi wangu, nimeridhia kutokana na maamuzi walioyatoa. Tuko sahihi, sababu wenzetu wamevunja kanuni. Kanuni na sheria ndio zinazoongoza taratibu na soka la nchi. Wenzetu kwa jinsi wanavyokwenda wanataka kuzoofisha mpira wa Tanzania, sababu ni jambo la aibu na wakataza wachezaji kwenda kufanya mazoezi.
Umetoka Simiyu lini? Tuanzie hapo.
Nimetoka Simiyu juzi.
Hauumii kuona kwamba umetumia nauli zako, gharama zako hadi kufika Dar na leo pia hapa unakutana na taarifa kwamba mchezo hautachezwa?
Nimeweza kuumia, lakini kwa taratibu na sheria sikuumia, sababu naifuatilia kanuni inasema nini. Nimefuatilia maamuzi ya viongozi wetu. Viongozi tumewachagua waisimamie klabu kwa maslahi ya klabu, sio kwa maslahi ya mimi kutoka Simiyu. Kwa hiyo maamuzi waliotoa yako sahihi. Sababu ukitaka kuangalia timu za mpira tangu ianze ligi duniani, hakuna mtu anafadhili timu 6-7. Lakini Yanga wameweza GSM anafadhili timu 8-6, ukisema unaambiwa kwamba na nyinyi kama mna hela fadhili hiyo timu. Kwa hiyo inaonekana ni timu ambayo inatengeneza matokeo, ni timu ambayo inatengeneza ujanja ujanja. Wametupiga derby 4. Derby ya jana ya leo ilikuwa ya 5. Walikuwa na sababu gani ya kutuzuia kuingia uwanjani?
Kwa hiyo unadhani ni nini hasa yani hiki kilichotokea kimefanywa na Yanga wenyewe?
Kimefanywa na Yanga sababu wameamini basi la wazee wetu. Jana vijana wamekuja kufanya mazoezi, wafuturu na wazee wao wapate baraka. Sasa wameona wazee wamekuja, wakasema wazee wamekuja kufanya ushirikina. Kwa hiyo wakasema wamekuja kuloga.
Wamesema mmekuja kuroga.
Wakati wazee wamekuja wafanye mazoezi na vijana, wamekula futari, wapige dua, wawaache vijana, mpira uchezwe mzuri. Sasa wameona mambo ya ajabu haya kwamba wazee kwa nini wanakuja? Wao wa imani yao wameweka kwamba wamekuja kulogwa.
Kwa hiyo umeungana kabisa na uongozi wako kuhusiana na mechi kusitishwa?
Yaani nimeungana nao kabisa, sababu wametuchezea mno. Bora tuonyeshe ujasiri. Na tunawaambia hivi, Yanga wakija wawape pointi 3. Siku tunacheza na Dodoma Jiji wawape pointi 3. Tumesema hatuchezi ligi mpaka kitakapoeleweka, matamko ya viongozi wetu. Hatuchezi ligi mpaka itakapoeleweka. Basi
Kwa kanuni nilivyoiona sio kwamba tu mtanyang'anywa alama 3, kuna kanuni inadai mtanyang'anywa alama 15. Mko tayari kwa hilo?
tunasema wacha alama 15. Wao wafute ligi kwamba Simba haipo. Sisi kuna Brazil wanatutaka, kuna Nigeria wanatutaka, kuna Waarabu wanatutaka, kuna Waganda wanatutaka, kuna Wakenya wanatutaka.
Mzee wangu. Usiniambie.
Simba ukitaka kujua majanti, nchi yote itakayopelekwa kucheza ligi, Watanzania wataondoka mpaka watatamani kuleta ndege zingine ili ziongeze kubeba washabiki kwenda nje.
Kwa hiyo mko tayari kabisa kufutwa kwenye ligi?
Yaani tuko tayari kabisa sisi.
Mzee wangu.
Nakwambia ubaya ubwela aishi mpaka ishe. Wao wakisema watuvute ligi hata pointi zote wachukue. Sisi majianti bwana, wachukue.
Pointi zote
Sisi majianti. Hapa sasa hivi tunapanga mbinu za kucheza shirikisho. Ndio maana jana walipofukuza tumevunja kambi. Wachezaji sasa wanakula bata.
wameenda kupumzika.
Wameenda kupumzika. Wao waache wakusanye watu waingie uwanjani wapate hela za futari wachezaji wao. Lakini sisi tumesema ligi Tanzania basi.
Ligi Tanzania mko nafasi ya pili, lakini
Basi. Nasema hivi, Simba Yanga ingie uwanjani wampe pointi 3. Tuna mchezo na Dodoma Jiji wampe pointi 3. Tunasema hatutaingia mpaka kieleweke.
wanasema mmeogopa kwamba mtakuja kupigwa derby ya 5 mfululizo.
Wao ndio wametuogopa. Wazee wangeliingia uwanjani wangefanya nini? Wale wazee wameogopa, wana nini? Mabouncer.
Labda taratibu haziruhusu wazee kuingia.
Sisi hata gari 10 zingeingia, si uwanja wetu wa mazoezi. Hata gari 10 zingeingia na wazee. Wazee jana wamesema vijana, mwezi wa Ramadhani tunakwenda kufuturu na nyinyi, tunapiga dua kwa kumuomba Mwenyezi Mungu atutangulize, mpira uishe salama salimina na mpira uwe mzuri. Wenzetu wakasema wazee wa Simba, tuchomoki hapa. Zuia wazee. Basi.
Kwa maamuzi sahihi kwa uongozi wako.
Uongozi nakwambia nimeridhia kabisa. Ndio maana nasema hivi, taratibu na sheria za nchi zinavyokwenda na kanuni. Bila kanuni na taratibu za nchi hata sheria isingekuwa hapo. Ndio maana unamwona leo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekaa pale kwa ajili ya mujibu wa katiba. Lakini sio katiba watu wangesema hatuwezi kuongozwa na mama, sio nini, lakini katiba imemweka hapo. Na sisi Simba tumesimamia katiba yetu. Kanuni inasemaje? Kipengele namba kwamba mkizuiwa mchezo leo wachezaji waje wafanye nini?
Kuna mwingine nyonge amezuia dakika 2 anataka afanye mazoezi. Leo akiingia pale nyonge inatenguka, afanye nini? Mmemzuia mazoezi.
Kwani figisu hizo zinafanyika?
Haiwezekani. Hizo zote ni filigisi, wanataka ubingwa, wabebe, bembeleze, wabebe. Hao wamezoea kubebwa bebwa hawa.
Shabiki wa Young Africans yuko hapa pia, naona anamsikiliza tu shabiki wa Simba namna anazungumza. Wewe umemsikiliza, naona semaje?
Da, mimi nimemsikiliza sana lakini naona anachokiongea. Mimi naona akijui anachokiongea.
Lakini kwa nini mmewazuia kuingia uwanjani kufanya mazoezi?
Kwani unataka kuniambia ina maana Simba wanategemea kucheza michezo ya ligi kwa mazoezi ya siku moja?
Taratibu zinasemaje?
Hilo sio swala, wana uwanja wao Bunju, wangeenda Bunju wangefanya mazoezi.
Kanuni inasema timu ngeni kabla ya mchezo, siku moja kabla ya mchezo, angalau mara moja inatakiwa kufanya mazoezi muda ule ule ambao mechi inachezwa, lakini hawajafanya hapo jana. Nini kimetokea?
Wale wazee walikuja kufanya nini? Na wanafanya mazoezi hapa?
Mimi sijawaona wazee, nasikia sikia tu.
Wanakuja na wazee, wazee wanakuja kufanya nini? Wazee wanakuja kufanya mazoezi au?
Kwa hiyo kilichozuia ni wazee.
Wazee wanakuja kufanya nini? Wao wanakuja kufanya mazoezi sawa. Wazee wanakuja kufanya nini? Kuna haja gani sasa ya kuja hapa? Hapa sisi tumekuja kusimuliana hadithi. Wazee kazi yao kusimulia hadithi wajukuu zao. Humu sisi tumekuja kusimulia hadithi.
Labda unawasimulia huku wanaangalia mazoezi.
Ndio nini sasa? Hawana pointi. Wao wasiingize timu leo, pointi watakosa, watajua wenyewe. Kwa sababu taarifa ishatolewa kwamba leo mpira lazima uchezeke. Kwa hiyo wasipoingiza timu watajua wenyewe.
Hakipigwi. Huku Simba wanasema leo hakipigwi, huku Yanga wanasema leo kinapigwa. Bodi ya ligi bado hawajatoa taarifa rasmi, japokuwa kwenye ukurasa wa ligi wanasema mechi ipo kama kawaida. Nini kinaenda kutokea hapo?
Yaani hapa kinachoenda kutokea, mimi naona kuna huyu ndugu yetu huyu litamkuta jambo.
Ametoka Simiyu, ametoka Simiyu.
Lipo jambo. Lipo jambo litamkuta. Yes, anasema Brazili
Jambo
Wanawataka.
wanawataka, yani Simba Brazil wanataka wacheze ligi, sijui Sudani wakacheze ligi.
kunyanyasika kwa manyanyaso niliyozoea.
Wewe uliona wapi? Wapi na wapi? Hawana mantiki. Analipa nauli kutoka Simiyu, anakuja hapa anakubali kwamba tusicheze mpira. Ndio nini sasa? Waingize timu kama kweli wanajiweza.
Bora nilikuwa nilipo, lakini mikosi
Mazoezi siku moja, mazoezi siku moja hawezi kumfanya mtu ashinde kuperform uwanjani.
Kuna tukio moja liliwahi kutokea Young Africans, ulibadilishwa muda tu, lakini mambo akawa tofauti. Mkagoma kuja, mkaja muda ambao umechenjiwa ratiba, mkaondoka na Simba wakaja muda ambao ligi waliiweka. Hiyo kitu wewe uioni kama mambo ya Simba na Yanga yanakuja kuvuruga kwenye ligi?
Ile ratiba ya muda ilikuwa ya TFF wenyewe.
wewe umepanda basi shilingi
Ili swala la mazoezi wameshindwana Simba na Yanga wenyewe.
ipotee, lakini
Umeona hapo tofauti? Swala la muda ilikuwa la TFF wenyewe, viongozi wameshindwa kujitathmini, lakini swala la mazoezi ilikuwa ni swala la Simba na Yanga wenyewe, na ndio maana hata wao wamesema hilo swala sisi tutalifanyia kazi kwa sababu sio swala letu, ila mmetuletea tutalifanyia. Chezeni mpira, jambo hilo tutalifanyia kazi. Atakayekutwa na hatia atahukumiwa. Shida iko wapi?
Chezeni mpira, wamesema waleti timu.
Sasa ndio hiyo ndio sijui sasa.
Wanadai kwamba mtakuja kucheza na mabouncer wenu.
Sasa huo ni ujinga, yani huo yani mapungufu, uwezo mdogo wa kufikiri, uwezo mdogo wa kufikiri. Ingiza timu, cheza timu. Mazoezi siku moja kweli? Kweli si mazoezi siku moja kufanya usicheze.
Kwa hiyo wameogopa.
Wameogopa, wameamua kujiachia, wameamua kukimbia, wameamua kukimbia basi sawa. Tatu na goli tatu mapema.
Unaona pale Elie Mpanzu yuko, sijui Kibu Denis yupo, Pimpili, wanaogopa kweli kwa ajili ya
Hawa waoga. Kuna wachezaji kama wawili watatu hivi hawapo ndo wanaogopa. Wana wachezaji kama wawili watatu hivi.
uwanja
kama kina nani umesikia?
Golikipa wao mwenyewe Kamara yupo.
Haina uhakika bado.
Kocha kishasema sasa, kocha kishasema sasa haina uhakika nini sasa? Kocha wao kishasema.
Kwa hiyo wameogopa, lakini kwani unaonaje kiwango cha Ali Salim Katoro? Mbona yuko fresh?
Yule dogo bwana bado, yule dogo bado.
dogo, achana naye, balaa balaa yule dogo.
Yule dogo bado. Na ndio maana hawamuamini.
Alishawahi kudaka hadi timu ya taifa.
Ni kweli, ni kweli. Timu ya taifa mbona nataka Bwire aisha kudaka timu ya taifa?
Hadi michuano ya shirikisho pia alishawahi kudaka.
Sawa, lakini sio kwa derby hii.
Wanamjua derby ngao ya jamii Tanga, aliwakatalia penalti zao, wanajua ya.
Sawa. Sawa. Ashawahi kudaka mpaka mechi ya timu ya taifa, lakini kwetu sisi hapana, bado sana.
Mzee Simiyu tunarudi lini kwanza?
Nasema hivi, hawa wanamjua Ali Katolo, aliwakataa Tanga mpaka penalti 5 wanazivuta za kwao, wanajua mziki wake ukoje.
Wanasema mnaogopa kwa sababu kuna wachezaji wenu baadhi leo hawapo, kama Kamara anasemekana hayupo, Shemaloni Fondo anasemekana hayupo, ndio maana mnaogopa kuleta timu.
Kikosi chetu wote wako salama. Hizi ni propaganda kwamba nani nani nani, lakini tunasema kikosi chetu ni kipana. Hatuna yoyote tuliyemsajili tunamwamini anaingia ndani ya 18 kwenye ligi. Sisi tumekataa ni ile, kwa nini wametukatalia kuingia uwanjani? Umeshaona anasema si wana uwanja wa Bunju. Sasa sheria inasema kwamba ukiwa na mechi leo ukacheze uwanja wa Bunju. Kwa hiyo analopoka hata kanuni za mpira hazijui.
Wewe una mazoezi Benjamin Mkapa ukafanya uwanja Bunju, inakupa akili hiyo? Haiwezekani namna hiyo.
Wewe unasemaje?
Mzee wangu nashindwa kuelewa kitu kimoja, kwa sababu derby ya kwanza kama ana kumbukumbu, Yanga alizuia pia kuingiza kabla siku moja kabla ya mechi. Yanga alizuia kuingia uwanjani na wakarudi, na kesho wakaja na wakamkanda goli moja. Sasa hivi wao wanapata kigezo kukimbia mechi kusingizia kwamba eti wamezoea kuingia uwanjani. Ina maana hilo wewe unaleta timu, unaangalia kwamba kama timu yako ina uwezo, unaweza kupambana. Wiki nzima unapewa muandae timu yako. Kwa siku moja sababisha usicheze mechi mzee wangu. Hilo msitafute visingizio. Nyewe mshaona labda mtakandwa, labda mmeangaa kwenye ushirikina mtakandwa, mmeona mtafute sehemu ya kukimbilia mzee wangu.
Wenyewe wanatembea na kanuni, wewe kanuni hujaiona inavyosema?
Wao wenyewe hawakufuata kanuni, kwa sababu kanuni ni kwamba mchezo ni saa 1:15. Wamekuja saa 1:20 hapo.
Kwa taarifa nilizonazo kwamba Simba wamefika hapa toka saa 12
Ya jana.
ya jioni ya jana.
Sio kweli.
Wamefika saa ngapi?
Jana saa 1:20 ambao tayari ule muda wa mechi yenyewe ushapita. Kwa hiyo kikanuni kwanza hapo uko nje ya kanuni.
Ndio unaona kwamba hiyo ni sahihi.
Ni sahihi, hata kama ingekuwa ni wewe huwezi ukafuata, maana unatakiwa ufuate sheria. Kama wewe ndio umevaa kazi huwezi ukafuata sheria.
Hiyo sio sahihi.
Sio sahihi kivipi? Unatakiwa ufuate sheria.
Saa 12 wako hapa. Wachezaji wa Simba saa 12:30 wako hapa.
Sawa
12:30 tuko hapa na mimi nikiwa hapa tuko hapa. Sawa? 12:30 tuko hapa. Manager wa uwanja anaitwa, anakuja kuulizwa una habari ya mataarifa mazoezi ya wa Simba? Anasema sina taarifa. Yaani derby kama hii huna taarifa manager? Wanaulizwa watu wa bodi kwamba kuna taarifa yoyote? Hakuna. Anaitwa mkuu wa polisi, anaambiwa njoo, vijana wanataka kufanya fujo. Walichokuja wakasema Simba ondokeni, hamtakiwi mfanye mazoezi. Uongozi wa Simba ukasema tumevunja kambi, vijana bebeni mabegi yenu, nendeni nyumbani.
Gari likaondoka.
Gari likaondoka, vijana sasa hivi wanakula bata.
Mnakimbiana sana nyinyi.
Sisi wametuogopa wao kwamba kwa nini wazee wanaingia uwanjani? Tunataka kuuliza kauli ya mbiu wazee, kuna nini?
walichungulia ile game. Game walichungulia, walikuwa wanakufa.
Walichungulia game na walikuwa wachomoki, walikuwa wanakufa.
Kwa hiyo mnaamini wazee
Halo.
Sasa kama walichungulia game wakaona kwamba hawachomoki, kama mngeamini nyie mnakipiga, si mngekuja tu mzee wangu.
kuliko mpira.
Tunafuata sheria na kanuni. Kwa nini kanuni inatuzuia ndani ya siku moja tufanye mazoezi? Mchezaji anaingia uwanjani leo anaumia, utamlaumu nini? Leo goalkeeper anaingia unampigia bullet inaingia.
Maana yake unatengeneza fitness.
Fitness.
Mzee
Hawa unaongea hawajui sheria,
Hawajui kanuni.
Wachezaji wanatakiwa kuwa fiti ama nini?
hawajui kanuni.
Wachezaji wanatakiwa wawe fiti.
Wachezaji watakuwa wawe fiti.
Mchezaji lazima awe fiti. Sasa kwenye mazoezi lazima wacheze kwenye uwanja wanaochezea. Uwanja wa Benjamin Mkapa ndio watakiwa wachezee. Kama mazoezi walikuwa wanachezea Bunju. Unaelewa? Mazoezi walikuwa wanachezea Bunju, mechi wanachezea Benjamin. Lazima wachezee pale. Taarifa alikuwa hawana, hapana. Hapana.
Sasa kwani wao hawana taarifa hii? Derby imetangazwa leo, sio tangu tarehe 8 kwenye TV, kila mmoja anajua kuna kitu kizito. Sasa uniambie kwamba manager wa uwanja hujui kinachoendelea hapa? Tunasema hivi, Watanzania ifike sehemu hata nikikuwekea makoni machoni sema bwana unataka kunitoboa macho.
Kweli.
Isifikie sehemu na kuwekea makoni machoni unanyamaza kimya. Watanzania kama namna hii, soka letu tukiliendesha kisiasa, tunafeli, mpira unaharibika.
Mpira unaharibika, tunafeli. Kuna siasa.
Ifike sehemu tuangalie. Leo nakupa mfano, angalia duniani nzima, Brazil ilikoanzia mfumo wa mpira. Niambie nani anafadhili timu 8? Tanzania GSM sio linawauma, ndio mbinu zenyewe.
Hilo linawauma sana Simba.
Leo hizo pointi zote za kuogota ogota. Sasa wameshaona derby ya jana, ya leo tunawafunga, wakajua mziki mzito. Mziki mzito.
Ila Yanga sio aliyezuia.
Na leo ilikuwa ndio tunawadhihirishia kwamba sisi ndio mabingwa majayanti. Sasa tunawaachia hii derby, sisi tunasubiri Mwarabu, klabu bingwa.
Sawa kabisa.
Ndio shirikisho, ndio mechi zetu hizo. Hazina ushirikina, hazina mbambamba.
Hii ligi tunawaachia.
Waarabu wanakujaga hapa tunaingia na gari 8, wacha hawa gari 2 zimewachanganya. Waarabu wakijaga hapa kwa Mkapa tunaingia na gari 8, BMW zinaingia 8. Sasa hawa achana nao dadawa.
Kama mfano tumekaa sasa hivi taarifa ikatoka timu yako imekubali kuleta timu uwanjani, wewe utajisikiaje?
Nasema hivi, ndio maana viongozi wana hekima, wana busara. Chochote watakachotoa viongozi wetu tuko tayari.
Sisi tupo tayari mashabiki.
Viongozi wakisema sasa hivi timu inaingia uwanjani, tuko tayari. Viongozi wakisema timu haingii uwanjani, tuko tayari. Sababu ndio tunaridhika, tulichagua uongozi waisimamie katiba na sheria.
Kwa hapa ni ubaya.
Ubwela haishi mpaka ishe.
Baya ubwela.